Kuanzia sasa nikabidhini mimi mkuu wa mkoa.
Na leo mfahamu Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliyepitia mabonde na milima. Alianzia siasa ndani ya umoja wa vijana wa CCM UVCCM, akang'ara na kuwa mbunge wa Mvomero na baadaye naibu waziri. Hayati Daktari Magufuli akaja kumtumbua akiwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Nyota yake ikawaka tena na kuteuliwa na Rais Samia kuwa RC wa Dar es Salaam. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na mimi ni Amini Likonde.
Imejenga hofu kubwa sana kwa wananchi, mpaka wamekuja kwenye dawati la kero. Yaani sasa hivi nimetoka kusikiliza kero za wananchi, wanaongelea kuhusu masuala hayo.
Amos Gabriel Makalla ndiye mkuu mpya wa mkoa wa Dar es Salaam, na hii ni baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kumteua kushika wadhifa huo Mei 15 mwaka 2021. Kabla ya uteuzi, Makalla alikuwa nje ya uongozi, na hiyo ni baada ya hayati Daktari John Pombe Magufuli kumwondoa kwenye wadhifa aliokuwa nao wa mkuu wa mkoa wa Katavi. Hiyo ilikuwa mnamo Mei 14 mwaka 2019, na huku nafasi yake akapewa Juma Homera. Unapozungumzia safari inayojawa na mabonde na milima, basi historia ya Amos Makalla inasadifu sana usemi huu wa Waswahili. Wakati mwingine subira ni kitu muhimu sana anachopaswa kuwa nacho mwanadamu yeyote, hususan linapokuja suala la kuwa kiongozi au uongozi. Kwa wanaofahamu ama kujua historia ya uongozi wa Makalla, watakubaliana na ukweli kwamba katika miaka ya hivi karibuni safari yake imekuwa na milima na mabonde mengi. Na pengine una shauku kubwa ya kutaka kujua ni wapi alipotokea Amos Makalla na mpaka sasa anaposhika wadhifa wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ni nini hasa ambacho amepitia bwana huyu? Na ifuatayo ni historia fupi ya maisha yake na nyadhifa alizowahi kuzishika akiwa katika chama kikubwa, Chama cha Mapinduzi na serikali. Alizaliwa Septemba 16 mnamo mwaka 1971 kule Mvomero mkoani Morogoro. Alianzia safari yake ya kielimu katika shule ya msingi Kisongo kuanzia mwaka 1982 alipoandikishwa kuanza darasa la kwanza hadi mwaka 1988 alipokuja kuhitimu darasa lake la saba. Baada ya hapo alijiunga na shule ya sekondari ya Ruvu mkoani Pwani. Hiyo ni kuanzia mwaka 1989 hadi mwaka 1992 alipofanikiwa kuhitimu kidato cha nne. Bwana huyu akaendelea na safari yake ya kimasomo kwa kujiunga na shule ya sekondari ya Galanosi mkoani Tanga, ambako huko alisoma kidato cha tano na cha sita na kufanikiwa kuhitimu salama mnamo mwaka 1995. Baada tu ya kuhitimu kidato cha sita alijiunga na chuo cha Institute for Finance and Management maarufu sana kama IFM jijini Dar es Salaam, ambapo alisomea Advanced Diploma katika masomo ya uchumi, uhasibu na usimamizi wa fedha, huku baadaye akajiongeza zaidi na kufikia ngazi ya Certified Public Account maarufu sana kama CPA. Taarifa zinazidi kueleza kwamba pia alipata nafasi ya kwenda kujiendeleza nchini Marekani, ambapo kwa sasa ni msomi wa ngazi ya masters akiwa na shahada ya pili ya uhasibu. Safari yake ya kisiasa alianzia ndani ya Chama cha Mapinduzi yani CCM, na hiyo ilikuwa ni baada ya kuteuliwa kushika nafasi ya mweka hazina ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, ile inayofahamika kama UVCCM. Na hiyo bwana we ni kuanzia mwaka 2001 hadi mwaka 2002. Amos Makalla akateuliwa kuwa katibu wa ulinzi ndani ya UVCCM. Hiyo ni kuanzia mwaka 2002 hadi mwaka 2003. Hiki ni kipindi ambapo alipanda ngazi na kuwa naibu katibu mkuu wa UVCCM, kazi ambayo aliifanya kuanzia mwaka 2003 hadi mwaka 2007. Na mnamo mwaka 2007 alizidi kupanda ngazi na sasa akashika nafasi ya mweka hazina wa Chama cha Mapinduzi, wadhifa alioushika mpaka mwaka 2010 alipoamua kurudi Mvomero na kwenda kugombea ubunge, ambapo alishinda nafasi hiyo na kuingia bungeni rasmi. Mnamo mwaka 2012 mambo yalizidi kumnyokea, ambapo rais wa kipindi hicho Daktari Jakaya Kikwete alimteua kuwa naibu waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo kuanzia Mei 7 mwaka 2012.
Amos Makalla alishika wadhifa huo hadi Januari 20 mwaka 2014 alipohamishwa na kupelekwa kuwa naibu waziri wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji, nafasi aliyoitumikia hadi mwaka 2015, na huku baraza la mawaziri lilipovunjwa na kufuatiwa na uchaguzi mkuu uliomuingiza madarakani Rais kipenzi hayati Daktari John Pombe Magufuli. Na baada tu ya Rais Magufuli kuingia madarakani mwaka mmoja baadaye, yani mwaka 2016, nyota ya Makalla iliwaka tena na kufanikiwa kurudi kwenye ramani baada ya kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Makalla aliendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya na baadaye kuhamishiwa mkoa wa Katavi, ambako aliendelea na wadhifa wake wa mkuu wa mkoa mpaka Mei 14 mwaka 2019, pale hayati Daktari John Pombe Magufuli alipotengua uteuzi wake na nafasi yake kuchukuliwa na Juma Homera ambaye alipandishwa kutoka ukuu wa wilaya ya Tunduru na kuwa mkuu mpya wa mkoa wa Katavi. Baada ya kuwekwa benchi ni kama nyota ya Makalla ilianza kufifia, hivyo akaamua kurudi Mvomero na kuendelea kusimamia biashara zake za mpunga. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 akajaribu kurudi kwenye ramani kwa kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kura za maoni ndani ya CCM akiwania tena ubunge wa Mvomero, lakini awapi, kama Waswahili wasemavyo, la kuvunda halina ubani. Licha kuongoza kwenye kura za maoni ndani ya CCM, jina lake lilikatwa kwenye vikao vya CCM ngazi ya taifa. Akapitishwa Jonas Zeeland ambaye ndiye mbunge wa sasa wa Mvomero, na huku wengi wakaanza kutabiria kwamba huenda huo ndio ukawa mwisho wa Amos Makalla. Bwana we, hata hivyo Waswahili wanao msemo wao mwingine kwamba Mungu akiamua kukupa kamwe huwa hakuandiki barua. Huku nyota ya Makalla imewaka tena ghafla, na hii ni baada ya kuteuliwa na Rais Samia Suluhu kuwa mkuu mpya wa mkoa wa Dar es Salaam. Na huyo ndiye Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliyepitia mabonde na milima. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim, imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online, na imesomwa kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Double Official. Kwa maoni na ushauri, hii ni Global TV. Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.